Anasema nina 100% ninajua wewe utashinda kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini mimi sihitaji ushinde kupitia chama cha ACT Wazalendo, nataka ushinde kupitia Chama cha Mapinduzi. Anasema nataka ubadilike mara moja uje Chama cha Mapinduzi. Nikamwambia iko chama mimi haiwezekani. Siku nitakayokwenda CCM nikute umauti siku hiyo hiyo. Wamenikata kwa udhaifu wao. Muda hautoshi, lakini inabidi niwape kidogo. Kuna siku niliitwa na mkuu wa wilaya. Hiyo siongei hata kwa manake jana sijaongea kitu, kuna habari zinaongelewa kwamba mimi nimetukana. Tena hata mkuu wa wilaya sikumgusa, leo ninamgusa ili wakaseme kwamba nimemtukana. Kabla ya zoezi la kujiandikisha kule kwa kuchukua fomu, mkuu wa wilaya alituma watu wake ambaye alinifika mimi katibu wa mbunge Omari Sharifu. Muda wa saa 11, saa 12 kasoro ninakwenda kwenye kikao cha dharura Kigamboni, nikakutana naye pale round about, akaniambia tuna mazungumzo na wewe, kanituma mkubwa wangu. Nikamwambia mbona huu muda sio, tuende. Akanichukua kikao hiko mpaka saa 3:30 siku alipokuja kunitoa mume wangu. Baada ya kwenda kule, mkuu wa wilaya aliniambia kwa nini unagombea kupitia CCM? Kupitia ACT Wazalendo. Anasema nina 100% ninajua wewe utashinda kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini mimi sihitaji ushinde kupitia chama cha ACT Wazalendo, nataka ushinde kupitia Chama cha Mapinduzi. Anasema nataka ubadilike mara moja uje Chama cha Mapinduzi. Nikamwambia iko chama mimi haiwezekani. Siku nitakayokwenda CCM nikute umauti siku hiyo hiyo. Akanambia una sababu gani? Sababu nilimwambia leo kitongoji cha Msufini tangu enzi ya uhuru mpaka leo mwaka 61 mpaka leo kitongoji cha Msufini kina wakazi wasiopungua 2500. Hatuna watu 4500, hatuna hata zahanati. Na ukiangalia kitongoji kile ambacho ndio kinaongoza kwa mazao. Kwa hiyo mimi ninataka kuwatetea wananchi wa Msufini. Naomba unipe ridhaa mheshimiwa. Akasema siwezi kukupa ridhaa. Nataka sasa hivi ubadilike hapa uwe CCM. Nikamwambia hiyo kitu haiwezekani, naomba unipe muda, mimi mke wa mtu. Nikamshauri mume wangu, nikajishauri. Akaniambia ninakupa dakika 10 ukajishauri. Hayo siongei, hata wepo mwenyewe hapo, hayo siwezi kuongea uongo. Yalikuwa mengi au ninayakatakata tu kwa sababu kutokana na muda. Nikakaa mimi pale, akaniambia ninakupa dakika 10 ujishauri. Nikakaa pembeni ninaumiza kichwa. Ukenda kwa mkuu wa wilaya kuna kijichumba kidogo pana kioo kimechora kama roho, nikaingizwa mule. Nikikaa pale naumiza kichwa, kitu nilichokifanya nikatumia message mume wangu muda huo saa 3 kasoro. Akaniambia mimi wewe nakataza vikao vya kwenda vya usiku. Alipokuja pale mume wangu akaja na jaziba akasema kwa nini huu muda umeenda, mke wangu yuko hapa mpaka saa hizi? Ah, hapana bwana, samahani, chukua mkeo, hakuna. Tunaondoka na mume wangu tunarudi nyumbani. Kazi waliokuwa nayo CCM, yule mgombea kisha kumuona kwamba huyu ni mtetezi wa wanyonge, wao ndo wanaona kwamba solution kwenda kumkata. Niwaambie tu wenzangu, kitongoji cha Msufini mpaka sasa hivi watu wanalia machozi, wakiwemo na CCM. Nilipendekezwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji, sio watu wa ACT peke yake, pamoja na wa CCM. Lakini kitendo walichokifanya mgombea wao alipita kwa kura 100, wakati kuna watu 4500 ndio wanataka kutangazwa mwenyekiti wa kitongoji kwa kura ya maoni, watu 100 ambao walikwenda watu 400, kura 100 ndio zilimuunga mkono yeye, eti ndio anasema nafaa kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Lakini nasema kama nilikuwa na makosa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwa hakimu na mwachia Mungu. Ninarudi katika mada halisi. Ndugu zangu wakazi wa Kurungeni, tuna wagombea ambao wanatosha. Kijana mtanashati anatosha kuongoza. Tuangalie, tuchague wenye vitu wa vitongoji, tuchague mwenyekiti wa serikali ya kijiji, tuchague na wajumbe wa kwenda kuitetea halmashauri ya Kilindoni. Tusiwachague wajumbe ambao wakifika pale wao kazi yao kupiga makofi. Tumeletwa milioni 200 tumejenga madarasa, wao wanapiga makofi.
Tunataka viongozi wa kwenda kuhoji mapato na matumizi halmashauri ya wilaya ya kijiji cha Kilindoni, kinachoingia na kinachotoka. Jamani, muda hauruhusu, na waomba ndugu zanguni mumchague kijana wetu huyu hapa, mumchague pale Bamalenga, wawe viongozi wa kijiji cha Kilindoni, muwachague wajumbe wote, nawaomba muwaunge mkono watu wa Kulungeni. Asante.